Baada ya kufika mahakamani mara mbili bila kukiri kosa lolote, Mugo Wairimu alifikishwa tena kizimbani kwa mara ya tatu, na mara hii alisomewa na kushtakiwa kwa makosa 12.
Count 12, practicing as unregistered and unlicensed person.
Akiwa mbele ya hakimu mkuu Daniel Ogembo, Mugo ameshtakiwa kwa kosa la ubakaji, kupeana dawa isiyojulikana kwa wateja wake, kumiliki kliniki bandia, mahabara isiyo na leseni, kuuza dawa bila idhini, umiliki wa mashine ya miale bila leseni, kuwa daktari ambaye hajaidhinishwa, kosa la kuwa muuguzi bandia, miongoni mwa makosa mengine. Mugo alikanusha mashtaka yote aliyosomewa. Hadi kufikia sasa ni mashahidi 6 pekee wamejitokeza kuandikisha taarifa dhidi ya Mugo. Upande wa mashtaka ulisema kuwa Mugo azuiliwe rumande kwa hofu ya usalama wake hadi kesi itakapokamilika.
I defer this ruling to Monday, 5th of October, so that I consider those arguments that you have both raised.
Oktoba 5 mwezi ujao, Mugo atajua endapo koti itakubali au kutupilia mbali ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.